Naam, suala jingine naomba kuuliza, je, ni wajibu kwa kila Muislamu kusoma Qur'ani kila siku au imetuwajibikia kuhifadhi Qur'ani? Jawabu ni kwamba bila shaka Muislamu anapaswa aisome Qur'ani kila siku ikiwa anaweza. Bila shaka mwenye kusali anaisoma Qur'ani kila siku, lakini ikiwa pamoja na sala anatakiwa vile vile kuisoma kwa ajili ya mazingatio na kuisoma kwa ajili ya kupata thawabu ziliomo. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesisitiza hilo na akaonesha kwamba kuna thawabu nyingi kwa mwenye kuisoma Qur'ani. Hata akasema sallallahu alayhi wasallam, mwenye kusoma harfu moja katika Qur'ani basi ana thawabu 10. Akasema sisemi kwamba alif na lam na mim ni harfu moja, yani mtu akisoma alif lam mim ni harfu moja, lakini alif peke yake ni harufi na lam peke yake ni herufi na mim peke yake ni herufi. Kwa hivyo akisoma alif lam mim kashapata thawabu 30. Vile vile katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtu ambaye anasoma Qur'ani, mathalu alladhi yaqra'u alqur'ana wa huwa hafidhun lahu ma'a as-safarati al-kirami al-barara, yule ambaye anaisoma Qur'ani akiwa ameihifadhi, kwa maana anaijua kuisoma vizuri, au amehifadhi kwa maana amehifadhi kwa moyo, basi ni pamoja na malaika watukufu wema. Wa mathalu alladhi yaqra'u wa huwa yata'ahaduhu wa huwa alayhi shadid falahu ajran, na mfano wa yule ambaye anaisoma lakini ana bidii nayo, anajitahidi ndani yake, isipokuwa ni ngumu kwake yeye kwa vile hajajua kuisoma vizuri, lakini anajitahidi na anaishughulikia haiachi, basi huyo ana malipo mara mbili, ana ujira mara mbili, yani ujira wa kusoma Qur'ani na ujira wa kujitahidi, pamoja na kwamba ni ngumu juu yake kwa vile ndio kwanza anajifunza. Kwa hiyo yule ambaye anaisoma akiwa ameihifadhi, anaijua vizuri, huyo bila shaka yupo katika daraja za juu, kwa maana yuko pamoja na malaika wa Mwenyezi Mungu watukufu wema. Na imehimizwa vile vile katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yani kasema faqra'u ma tayassara min alquran, yani someni kile ambacho kitawepesika katika Qur'ani. Ikiwa katika sala zenu basi someni kile ambacho kitawepesika. Mwenyezi Mungu anajua kama katika yenu, katika miongoni mwenu kuna wale ambao yani wagonjwa, na kuna wale ambao wamo safarini, na kuna ambao wanapigana katika vita katika njia ya Mwenyezi Mungu. Lakini pamoja na hayo kasema someni kile ambacho kinawepesika katika Qur'ani. Kwa hivyo napaswa Muislamu asihame Qur'ani, ajitahidi kuwa na kiwango maalumu kila siku amekiweka mwenyewe, anaweza kukisoma, ikiwa ataweza juzuu nzima au nusu ya juzuu au robo ya juzuu au hata yani peji moja au peji mbili kwa mujibu wa uwezo wake, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, basi someni kile ambacho kitawepesika katika Qur'ani. Ama kuihama Qur'ani kabisa, basi hilo kwa kweli ni kosa, hilo ni kosa. Na bila shaka Muislamu anatakiwa Qur'ani ndio aifanye katiba yake, katiba maisha yake, ajue nini kilichomo ndani yake. Kwa hivyo pamoja na kuisoma, ajaribu kutafuta nini maana ya Qur'ani, na ajue kwamba kila aya inamhusu yeye, na kwa hivyo ashughulike na kujua nini ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamueleza katika aya hiyo. Wallahu almuwaffiqu lilkhair. Ama kuhusiana na kuhifadhi, bila shaka yule mtu ambaye ana uwezo wa kuhifadhi Qur'ani anapaswa ahifadhi kwa uchache zile sura ambazo hana budi kuzisoma katika sala, kwa sababu pamoja na surati al-Fatiha anatakiwa asome sura nyingine katika baadhi ya sala. Kwa hiyo kile ambacho ni wajibu katika Qur'ani kwenye sala hana budi akihifadhi, Japo sura fupi fupi, na akiwa na uwezo wa kuhifadhi zaidi, kama tulivyosema, yule ambaye anahifadhi Qur'ani basi anakuwa miongoni mwa malaika wema wa Mwenyezi Mungu. Na yule mtu ambaye hana chochote alichokihifadhi katika moyo wake katika Qur'ani, basi ni kama jumba bovu, kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, yule ambaye hamna katika yani kifua chake chochote katika Qur'ani, kwa maana ya kuhifadhi kitu katika Qur'ani, basi ni kama jumba bovu, kama jumba lililohamwa limebakia kama gofu, hakuna watu wanaoishi ndani yake, na limekaa katika kiza, halina nuru yoyote. Na Mwenyezi Mungu atulinde na hayo. Wallahu a'lam.